Hey!
We're so beyond honored that you're here, and we have something really special for you. Tuma.
Well, open, and then you can hear, oh, and then you,
All right.
Diamond plaque.
10 million. 10 million subscribers. It's insane. Insane. We wanted to give you this.
Uwepo wa Diamond kule Marekani unazidi kuja na vitu vingi sana. Yaani baada ya kumaliza tour yake kule London, kwa maana kwamba kipande cha Manchester na London pia, sasa ni muda wa Diamond kuvuruga kipande cha Marekani bana. Yuko zake New York, na nilikuwa nakwambia kuhusiana na PMC ambao ni moja kati ya jalada kubwa sana na platform fulani hivi kubwa sana ambao huwa ina promote wasanii wa Marekani. Yaani ukishakanyaga kwenye platform hiyo unakuwa ni msanii wa kimataifa kabisa. Diamond alionekana bana akifanya interview ama mahojiano na PMC, kitu ambacho kiliwapa mashabiki zake shauku na kutaka kujua kwamba labda Diamond kuna moves ambazo anazifanya kimya kimya, labda hata huenda akaonekana kwenye jalada la Billboard na vitu kama hivyo. Lakini bana, weka hiyo pembeni. Diamond wakati yuko kule bana, si nimekupa taarifa kuhusiana na kwamba yeye ndiye amekuwa msanii wa kwanza kabisa Afrika katika nchi ambazo zinapatikana kusini mwa Sahara, yani Sub-Saharan countries, kuweza kufikisha viewers ama kuweza kufikisha subscribers milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube. Ehe, na kumfanya kuwa msanii wa kwanza kabisa katika nchi hizo ambazo zinapatikana kusini mwa Sahara. Sasa pamoja na hayo yote bana, nikakwambia kuhusiana na yeye kuweza kufikisha viewers bilioni 3 kwenye mtandao wa YouTube. Sasa Diamond akiwa kule Marekani amepata fursa kuweza kutembelea makao makuu ama nitasema headquarters za YouTube kule Marekani, na akaweza kukabidhiwa bana tuzo yake. Alionekana kabisa kwenye video hii hapa anakabidhiwa tuzo yake na YouTube baada ya kufikisha subscribers milioni 10. Diamond amekabidhiwa tuzo hiyo akiwa kwenye makao makuu kabisa, yani kaendea mwenyewe headquarter ya YouTube. Unajua ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz, maana jamaa ameweza kuvunja rekodi nyingi sana kwenye masuala mazima ya views kule YouTube. Sasa YouTube wamesema bana, sio vibaya wamkabidhi hapo. Unamuona kabisa anakabidhiwa ni kama tuzo, tuzo ya kumpa hongera kwa hatua ambayo ameipiga mpaka kwenda kufikisha subscribers milioni 10. Yaani kifupi ni kwamba Diamond yupo Marekani na hana muda wa kupoteza kabisa. Kuna vitu vingi sana ambavyo anavifanya. The last time bana Diamond alipata tour kwenda kule Marekani ilikuwa ni wakati alikuwa anataka kuachia album ya A Boy from Tandale, na tukakutana kolabo nyingi sana za wasanii kutoka Marekani kama vile Omarion, tukakutana na kolabo za wasanii kama vile Rick Ross, tukakutana na kolabo na wasanii kama vile Ne-Yo na wengine wengi tu. Sasa kuwepo kwake kule Marekani bana, huenda akaja na kitu kizuri kwa mashabiki wa Diamond bana. Unajua ni jamaa ambaye it's so hard to guess the next move ambayo anakwenda kuifanya. Sasa kwa hatua hizi hapa inabidi tukae karibu na yeye kabisa, tujue kabisa kwamba ana surprise gani kwa ajili ya mashabiki zake.